Hivi unafikiri tangu uzaliwe mpaka leo roho yako imekuwa?
Do you know from your birth up to now, have your spirit grown up?
You are the same until today. So rohoni hata mtoto aliye tumboni anaweza kushika matunguli akaloga.
Uko vile vile mpaka sasa. In the spirit, even the unborn child can hold charms.
Nimeshangaa siku moja nilikuwa namwombea binti mmoja.
I was surprised one day I was praying for one lady.
Pepo likasema hivi, amekuwa mchawi toka tumboni kwa mama yake.
The demon said, she has been a witch from the womb.
Okay. Watu hawajui ya kwamba Yohana Mbatizaji kwanza alijazwa na Roho Mtakatifu tumboni.
People don't know that
Kama Yohana aliweza kujazwa na Roho Mtakatifu tumboni, unaweza kuvaliwa na mapepo tumboni.
if John was filled by Holy Spirit from the womb, you can also have demons before birth.
Ngoja nikwambie, watu wengi hawajui Yohana Mbatizaji hajaanza huduma baada ya kuzaliwa, alianza huduma toka tumboni. Yohana alimshuhudia Yesu toka tumboni.
John testified Jesus before he...
Wewe, Yohana alipoona Mariamu anakuja ana tumbo na yenyewe Yohana yuko tumboni kwa Elizabeth, maandiko yanasema Yohana akasimama akapiga saluti akatingishika. Wewe sikiliza, Elizabeth naye akanena kwa lugha akasema, hii sio kitu cha kawaida, maana Bwana wangu, macho yangu yamemwona Bwana.
Amen. Woo. Amen.
Kwa nini?
Amen.
Mtu anaweza akaanza uchawi toka tumboni kwa mama yake.
A person can begin witchcraft just from the womb of the mother.
Kama ilivyo Mungu anamwambia Yeremia, toka tumboni kwa mama yako nalikujua,
God is telling Jeremiah, from the womb of your mother I knew you.
nalikutakasa, nikakufanya uwe nabii wa mataifa.
I sanctified you. I made you a prophet to the nations.
You can be a witch from your mother's womb.
Unaweza ukawa mchawi kutoka katika tumbo la mama yako.
Like how you can be a preacher from your mother's womb.
Ndivyo hivyo unaweza ukawa mhubiri kutoka kwenye tumbo la mama yako.
Like how you can be a prophet.
Unaweza ukawa nabii,
Because prophetic is not about your body.
kwa sababu unabii sio issue ya mwili,
Prophetic is about your soul.
ni habari ya roho yako.
Hivi unajua unaponiangalia hapa, achana huu mwili.
Do you know, look at me, forget about this body.
Kuna roho.
There is a spirit.
Roho ndio imechaguliwa.
The spirit that is separated.
Roho ndio imetengwa. Roho ndio imewekwa katikati ya wanadamu, ikawekwa juu.
If you want to woo!
Roho yako ilishatengwa toka tumboni. Yaani wewe roho ndio iliingia.
Your soul was separated from your bone.
Kwa hiyo rohoni hata mtoto aliyetungwa mimba leo anaweza kuwa mchawi.
So in the spirit, even the child who was conceived today can be a witch.
Yesu Kristo alipoenda, Mariamu amebeba mimba ya Yesu.
Mary had conceived of Jesus.
Ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkiwa kwake Mariamu, kitoto kikichanga kikaruka tumboni. Kikawa pop.
So when Elizabeth held the greetings, that baby leaped in the womb.
Listen, the ministry of John was to introduce Jesus.
Kazi ya Yohana ilikuwa ni kumtambulisha Yesu,
Is to show who Jesus is.
ni kuonesha watu Yesu ni nani.
So the moment John saw Jesus from the womb of his mother, hello,
Punde Yohana alipomuona Yesu katika tumbo la uzazi la Maria, he jumped up and he saluted.
akaruka, akapiga na saluti, akasema nimeshuhudia.
He said, I've testified.
Before even Jesus Christ was born,
Hata kabla Yesu hajazaliwa,
you can be a witch from your mother's womb.
unaweza ukawa mchawi kutoka kwenye tumbo la mama yako.
You can be a prophet from your mother's womb.
Unaweza ukawa nabii kutoka kwenye tumbo la mama yako.
You can be a pastor from your mother's womb.
Unaweza ukawa mchungaji.
Now, a man can be a witch from the mother womb.
Sasa mtu anaweza akawa mchawi kutoka kwenye tumbo la mama yake.
John was a preacher and a way prepared from the mother womb.
Yohana alikuwa ni mwinjilishaji na alikuwa mwandalizi wa njia kutoka tumboni kwa mama yake.
Kwa nini? Kwa sababu nataka ujue ya kwamba roho yako haina umri wako.
I want to know that your soul has got not your age.
Na ndio maana kuna saa unaweza ukashika tumbo la mke wako ukamwambia mtoto kaa vizuri, na akakaa.
Sometimes you can hold the stomach of your mother, your wife, and say, child, stay well.
Wewe jiulize, Yakobo na Esau walianza kupigana toka wapi?
Jacob and Esau started to fight right from the womb of their mother.
Tumboni. Mmoja anamwambia mwenzake natoka wa kwanza, hamna, mimi ndo wa kwanza.
Someone said, I want to come first. No, I'm the first.
Natoka hamna hatima, natoka hamna.
No, you're not. The issue of destiny.
Baadaye ka Esau kakamsukuma kipepsi, kakatoka cha kwanza.
Later on, Esau pushed Jacob and he came out first.
Yakobo akasema sikubali unishinde kipumbavu.
Jacob said, no, I cannot.
Akakamata kisigino.
Held the nail ankle.
Kwa hiyo wakatoka, hata kama umetoka wa kwanza, tumetoka wote.
So they all came out just like that, holding each other.
Vita ya hatima yako haijaanza ulivyoanza kuishi. Hiyo vita unaopambana nayo sio ya leo, ni ya toka ulipoumbwa.
The battle of your destiny did not start today. It's from the time you were created.
Hicho unachopambana nacho kigumu kwenye huduma yako,
That which you are fighting difficulty in your ministry, in your health, in generation.
kwenye afya yako, kwenye uzao wako, si kitu cha leo.
It's not something of today.
Tatizo wewe unajiona leo kwa sababu tayari una ndevu.
The problem you see today because you already have beard.
Unajiona leo kwa sababu umesha balehe.
Because now you are adolescent.
Unajiona leo kwa sababu una watoto.
Today because you have children. Uh-uh.
Toka tumboni.
From the womb.
Na ni kuonyesha kwamba kama uliishi kusudi lako
I want to show you that if you don't live your purpose, you cannot succeed.
hauwezi kufanikiwa. Kwa sababu utakuwa unaomba tofauti.
Because you'll be praying differently.
Unamwambia Mungu naomba niinue kwenye hii kazi wakati unatakiwa uwe madhabahuni.
You ask God, raise me this job while I'm supposed to be the altar of God.
Adui wakati mwingine atakuletea hata wanawake ambao sio wa kwako.
Some the enemy can bring you women who are not yours, and you marry them.
Utawaoa. Halafu kisha waoa unaanza kupata shida.
And after you marry, you begin to suffer problems.
Unaambia Mungu mbadilishe. Mungu anasema she was not yours.
You say, God change. Mungu anasema hakuwa wako.
Wana wa Israeli walifika mahali Mungu akawaambia ikiwa mnataka kwenda na mimi muachane na hao wanawake mliowaoa.
The children of Israel at some point, God told them, if you want to go with me, you have to let.
Inaonaje unakaa magotini, Mungu muinue, Mungu fanya. Wakati huo katika ulimwengu wa roho, she was not yours. Inua mikono yako sema Mungu naomba kujua kusudi langu.
Mungu naomba kujua kusudi langu.
Evangelist alikuwa anasema nini?
What was evangelist saying?
Evangelist alikuwa anasema hivi wazi wazi kwamba you can be a preacher from your mother's womb.
Evangelist saying this openly that unaweza ukawa mhubiri kutoka tumbo la mama yako.
You can be a preacher from your mother's womb.
Unaweza ukawa mhubiri kutoka kwenye tumbo la mama yako.
You can be a witch.
Unaweza ukawa mchawi pia.
A serious and a chronic witch.
Mchawi mkubwa kabisa na hatari from your mother's womb.
Na hatari kutoka kwenye tumbo la mama yako.